Imeandikwa. Alikuwa anamwambia imeandikwa. Kila jaribio akawa anamwambia shetani imeandikwa, until finally the Bible says, na shetani akaondoka akamwacha. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hapa nataka tuangalie ule muujiza ambayo Yesu alikuwa amefanya katika Kana ya Galilaya. Wa kwanza huo, that miracle ilikuwa ni ya kubadilisha maji yakafanyika kuwa divai, na watu walifurahia sana, lakini kukawa na hitaji lingine bado kule Kana ya Galilaya. Praise the Lord. Kukawa na watu ambao walikuwa wamekusanyika kama vile mimi na wewe tumekusanyika, watu ambao walikuwa wanamtafuta Yesu, watu ambao walitaka kuona matendo haya makuu ya Yesu, wakatamani kuyaona. Praise the Lord. Na sasa hapa ndipo tuko. Biblia inasema ya kwamba Yesu akafika tena. Praise the Lord. Na for this second time alipofika, kama vile tumekuja huku na kama vile hii sauti inasikika hapa, alipoenda Kana ya Galilaya, kukawa na mtu ambaye alikuwa na hitaji, na huyo mtu akiwa mbali, akiwa Kapernaumu, akasikia Yesu ako Kana ya Galilaya. Yule mtu akafanya uamuzi, akaamua, mimi nitateremka, nitaenda Kana ya Galilaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu huko Yesu yuko huko. Amen. Nataka kuencourage mtu ambaye anasikiaga Thursday fellowship iko, anaamua atafuatana nayo. Nataka kuencourage mtu ambaye ametoka Waithaka, ametoka Kibiko, ametoka Oloolua, ametoka Masaini, ametoka mahala popote ambapo ulitoka, ukaja kutafuta huyu Yesu. Praise the Lord. Hata kama kuna jambo moja ambalo Mungu alikuwa amekufanyia na ikakaa kana kwamba ulikuwa umelitafuta sana, huo muujiza wa kwanza, hata leo God is there to do yet another miracle. Praise the Lord. Jambo lingine la kujitukuza yeye mwenyewe. Praise the Lord. Lakini unajua kuna kitengo ya watu ambao wanafanyia. Hallelujah. He's not doing it to every person. Praise the Lord. Tafuta kwa dhati kumusharia na kio. Hallelujah. Number 2, wale watu ambao wanazingatia mararumirira. Praise the Lord. Andu aria mathingataga kumatha ti mathenya. Praise God. Sijui kama umewahi ona ile mahindi inakaaga kama mahindi kamoja kako hapa, kengine kako hapa, kengine kako hapa. Praise the Lord. Haikuwagi mzuri. Anapenda watu ambao wanapenda kufuatilia. Kama ni utakatifu, jameni, tafuta utakatifu. Praise God. Kama ni huduma, hudumu ukiwa umemaanisha. Praise be to God. Alafu jambo hilo lingine, baada ya kufuatilia, Biblia inasema ya kwamba yule mzee, yule diwani akashuka akamwambia Yesu. Bwana anatarajia tumwambie. Haleluya. Anatarajia tupatikane mbele zake kila wakati. Tukimwambia, ukinyamaza, hata yeye atanyamaza. Praise the Lord. Najua ukija katika hii nyumba usimame kwa mlango tu na unyamaze, nani atakufungulia? Praise the Lord. Hata Mathayo 7:7 inasema bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni mtapata. Haleluya. Na kwa hivyo Yesu akawa pale na ule mzee akakuja, maana alikuwa na hitaji. I want to encourage somebody kuwa mtu wa kutafuta Mungu. Haleluya. Bishop atatafuta Mungu katika kiwango chake. Reverend Paul atatafuta Mungu katika kiwango chake. Mwingine pia atatafuta Mungu katika kiwango chake. Wewe ukigojea tukutafutie, hey, utakaakaa hapo. Haleluya. Ukigojea tukutafutie, utakaa tu hapo.
Na wengine utakaa ukilalamika na utaanza kusema ni kuonewa. Haleluya. Wewe unagojea tu, na sisemi ni mbaya. Ukigojea maombi tu ya rev. Haleluya. Ni uguikaraga hau. Praise the Lord. Huyu jamaa angeamua kukaa Kapernaumu aseme ya kwamba Yesu akiri kurura rorura. Akigiukirwo na guku. Onake akiona kwina mũrwaru ndagerere na guku. Praise God. But this man decided to take a step of faith. Akateremuka, akakuta Yesu kule alikuwa. Na wewe jifunze kutafutana na Mungu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Jifunze kumtafuta kule anapatikanaga. Anapatikanaga katika neno lake. Anapatikanaga katika ushirika. Anapatikanaga katika maombi. Jifunze kujitafutia Mungu.
Amen.
Praise God. Maana ni vizuri. Number 3, Yesu akamwambia yule diwani akamwambia Yesu, twende na wewe ukamponye mwanangu, maana yuko karibu kufa. Kuna kitu nataka tujifunze hapo. Yesu akamuuliza, nyinyi watu ni mpaka muone ishara ndiposa muweze kuamini? No nginya muone ciama na morirũ nigetha mwĩtĩkie. Praise God. Na ninaona kwamba Yesu akiangalia moyo wa huyu jamaa alikuwa anatarajia ni sawa, ni kweli na ni vizuri, maana uponyaji ni ishara mzuri. Na alipoambiwa hivyo akamwambia, tafadhali harakisha. Inaona hii kusema tushuke kabla hajakufa ni kama alikuwa anaambia Yesu, tafadhali Jesu, magerageria, tiga maundu mau mwĩnamo Jesu, tafadhali gerageria, tiga kũrũgarũgama tondu mwana ũyũ nĩ egũkua.
Ũthiĩ ũkĩrũgarũgamaga.
Praise the Lord. Naye Yesu akajua moyo wake, akamwambia jambo moja, enda, mwanao amefanya nini? Mwanao yu hai. Biblia ya Kiingereza inasema neno mzuri sana. At this man, huyu mtu took Jesus at his word. Au niho ndĩrenda tuikare. Nataka tukae hapo. Ati Yesu, huyu jamaa alipoambiwa na Yesu, enda, mwanao yu hai, akachukua hilo neno agĩĩtĩkia Kristo, ũguo iga, ũguo nĩguo kũrĩ. Haleluya. Akaamini hivyo hivyo. Umesema hata sijaona miujiza, sijaona mambo mengine, lakini hivyo umesema, mimi nimeamini. Na Biblia inasema na ule jamaa akaondoka. Praise God. Akaondoka agĩthiĩ. Haleluya. In fact Biblia ya Gĩkũyũ kiuga atĩrĩ, na akĩehera agĩthiĩ. Praise the Lord. Can I get a person of that kind here? Naweza pata mtu wa aina hiyo hapa ambaye anaweza ambiwa, anaweza amini ndani yake kwamba ukiambiwa umepona unachukua hiyo unatoka. Ile shida tunakuaga nayo kubwa, hata inafanya mambo mengine yanakosa kutendeka, ni imani yetu. Ugacoka gutinda ukiuga ni reverend, ama unashinda ukisema ai, uko kwa Pastor Kairo wako chini, na wewe ndiyo shida. Praise God. Huyu jamaa alipoambiwa na Yesu ya kwamba enda mwanao yu hai, Biblia imesema ya kwamba akaondoka akaenda. Ndathumbũrire Jesu rĩngĩ, ona ndathanganirie, aliamini maneno ya Yesu. Biblia ya Kiingereza inasema he took Jesus at his word. Yani yale maneno aliyosema Yesu, huyu diwani akaichukua akatembea nayo. Praise God. Na Biblia inasema ya kwamba na alipokuwa njiani, alipokuwa akielekea, Biblia inasema wafanyakazi wake wakamlaki kwa sababu ya kuamini.
Mambo yakaweza kubadilika. Hivyo nataka nikuambie jioni ya leo, usisumbuane sana na watumishi wa Mungu. Praise God. Inua imani. Haleluya. Inua imani. Hata jambo likikuja gani, wewe menye wega wewe. Haleluya. Jijuage vizuri, jijenge mtu wa ndani. Praise God. Huyu mtu alishuka kutoka Kapernaumu akateremka Galilaya. Hiyo ni hatua ya kutafuta Mungu. Tafuta Mungu. Tafutana na mapenzi ya Mungu. Tafuta Mungu. Amen. Unaweza nitafuta niwe nilihamishwa. Amen. Ama ukute mimi ndio niko chini kukuliko na wewe unanitegemea. Praise God. Tafuta Mungu. Usigoje ati ni mpaka ati unagojeaga Jumapili. Kugojea Jumapili ni kama huyo jamaa angekaa Kapernaumu. Agojea Yesu atakuja tu. Wetagirira Sunday tu. Ati wetereire Sunday. Niguo mukahoya muno. Niguo gathomerwo kiugo. Sunday. Nĩ ũgũikaranga Kapernaumu mũndũ. Nĩ ũgũikaranga kũu. Na kau kana ũrarĩrĩra kau. No gatambũrũkie tũmagũrũ. Ũikaire o kũu. Praise God.